Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Tulivyoona maneno ya Hudhaifa al-Mar'ashi rahimahullahu ta'ala kwamba anasema ma udhiba ahadun bi'uqubatin au bimusibatin a'zama min qaswati alqalb, kwamba mtu hajawahi kuadhibiwa na adhabu iliyokuwa kubwa kuliko adhabu ya ususuwavu wa moyo. Na sisi ambao tunasifikana na sifa ya kutafuta elimu tunatakikana tulazimiane sana na mambo kama haya, mambo kama haya. Bali yeye mwenyewe rahimahullahu ta'ala panatajwa katika historia yake, panasemwa rahimahullahu ta'ala alipokuwa katika zama zake za mwisho, kilipokaribia kifo chake, alikwenda kwa bwana anayechimba makaburi, akamwambia njoo na kuomba uchimbe kaburi hapa. Basi yule bwana akachimba kaburi na akaliweka mwana wa ndani na akamuomba aliweke vizuri. Kisha rahimahullahu ta'ala akajipenyeza na kujipima katika mwana wa ndani. Anasema yule bwana, sikukutana naye tena Imam rahimahullahu ta'ala ila hali ya kuwa amebebwa akiletwa katika kaburi lile lile. Kwa hiyo hawa maimamu wana mambo ambayo mengi sisi tunatakikana tujifunze katika maisha yao, na ndiyo maana katika mambo ambayo yanatajwa ni kufuatilia tarjama, historia za wanawachuoni wetu, kufuatilia historia za waja wema. Na hii ni kwa sababu wewe usipofuatilia historia za waja wema utafuatilia historia za nani? Za maactors, za watu wa miziki, watu wa mipira, watu waovu. Hapana, watu wa dunia wana yao. Sisi ambao tumejikubalisha na kutafuta elimu, basi takikana tufuatilie historia za wanawachuoni wetu, kwa sababu ndani yake zinatufunza mambo mengi katika kutafuta kwao elimu, walifanikiwa vipi? Je, wao waliishi vipi na ile elimu ambayo wameipata mpaka ikawaathiri wakawa katika mifumo hiyo? Kuna mambo mengi sana, mambo mengi sana. Kwa sisi tunatakikana tulazimiane na kujifunza historia za waja wema, na wale ambao wamechagua mambo yao katika mambo ya dunia wakaathirika na watu wa miziki, tuachie wao, sisi tuendelee na mambo ya dini, tuendelee na mambo ya dini. Na anazungumza haya kwa sababu waweza ukamkuta mtu mathalan pengine talibul ilm, ni mwenye kutafuta elimu hasa, lakini akifa msanii yeye ndiye wa mwanzo kupata habari. Wallahi alazim, yeye ndiye wa mwanzo kupata habari. Mathalan natoa mfano juzi, mimi sikujua aslan, alhamdulillah, tena nilimhimidi Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. Naambiwa fulani kafariki katika wasanii, nasema alhamdulillah, kwamba maana yake Allah kaniweka mbali na jambo hilo la kufuatilia watu wapuuzi wasioeleweka. Lakini ukimuona mtu anapata habari mapema, hayo mambo yanamhusu, anayafuatilia, anayapa kipaumbele. Na wewe tazama, anapokufa mwana wa chuoni, namna watu walivyokuwa hawana habari katika ulimwengu. Aweza kufa mwana wa chuoni mkubwa, lakini ulimwengu hauna habari kabisa, ila wale ambao ni talabatul ilm. Lakini anapokufa msanii, oh mashaallah. Kutoka kwa Umar ibn Sulaim al-Bahili rahimahullah, an Abil Walid, kutoka kwa Abil Walid annahu qala, hakika yake amesema, kana Ibn Umar, anasema Abul Walid kwamba alikuwa Ibn Umar, kwa maana Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, idha arada an yataahada qalbahu, Ibn Umar alikuwa pale ambapo anapotaka kuufuatilia, kuupatiliza moyo wake, yati al-khariba, anaenda katika magofu, yani yale majumba ambayo watu wake wameshatoweka, ndio alikuwa anaendea. Fayaqifu ala babiha, kisha anasimama katika milango yake. Fayunadi bisautin hazinin, kisha anainua sauti yenye kuhuzunisha, ananadi kwa sauti kubwa yenye kuhuzunisha. Fayaqul, anasema aina ahluka, Wako wapi watu wako wewe? Aina ahluka, wako wapi watu wako wewe? Thumma yarji'u ila nafsihi fayaqul, kisha anairudia nafsi yake hali ya kuwa anasema kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitatoweka isipokuwa uso wake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu kitabaki. Warawa fi kitabi al-Qubur, na amepokea katika kitabu al-Qubur bi isnadihi, kwa isnadi yake huyo huyo Ibn Abi Dunya, an Muhammad ibn Qudama, kutoka kwa Muhammad ibn Qudama, annahu qala, hakika yake amesema, kana ar-Rabi', alikuwa ar-Rabi' ibn Khuthaym, idha wajada min qalbihi qaswatan, Rabi' ibn Khuthaym alikuwa akihisi katika moyo wake kwamba kuna ususuwavu, yati manzila sadiqin lahu, anaiendea nyumba ya rafiki yake, qad mata fil layl, ambaye huyo rafiki yake amekufa katika usiku uliopita. Fayunadi, kisha anamuita yule rafiki yake, ya fulana ibn fulani, ya fulana ibn fulani, e fulani mwana wa fulani, e fulani mwana wa fulani. Thumma yaqul, kisha anasema laita shi'ri, ya laiti ningalijua mimi, ma fa'alta, ya laiti ningalijua mimi kile ambacho wewe umekitenda hapa duniani, wa ma fu'ila bik, na kile ambacho umefanyiwa huko ulipokwenda hivi sasa. Ya laiti ningalijua nini umekifanya hapa na nini umefanyiwa huko baada ya kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yabki, kisha analia, hatta tasila dumu'u, mpaka anachirizika yale machozi yake. Fayu'rafu dhalika fihi ila mithliha, anasema linajulikana jambo hilo la huzuni kwake yeye, ila mithliha, mpaka linapofika mfano wa jambo hilo.